Inshallah, kwa majina naitwa Zena Paulo Stefano, ni mzaliwa wa Nyehunge Sengerema.
Tunaona siku ya leo umekuja hapa katika kaburi la baba wa taifa kwa ajili ya kufanya ibada pia, lakini kwa ajili ya kumbukizi ya miaka 100 ya maisha yake. Kitu kikubwa ambacho umejifunza siku ya leo ni kipi?
Cha kwanza nilijifunza toka kipindi anafariki nikiwa binti, namaanisha harusi yangu imebakiza wiki moja, hivyo ikatokea msiba. Sema kwa sababu nilikuwa bado mdogo sijaelewa nini maana, lakini babangu mzazi alinihusia kwamba aliwahi kufika maeneo haya, alikuwa besti na marehemu, hivyo nikawa natamani kwamba siku moja niweze kufika mahali hapa. Inshallah, nashukuru Mungu nimefika.
Umefika. Tumeona pia kule ndani mlikuwa mnafanya ibada.
Furaha yangu ndiyo.
Ibada ile inaashiria nini?
Tunaomba, unajua akiwa mkubwa wa mataifa na alifanya vingi akiwa kama baba mwanzilishi wa taifa letu Tanzania, na mifano ipo, ingawa amefanya wengine hatujazaliwa, lakini tunakuta vitu alivyovitengeneza, akapigania uhuru, katupa amani, hivyo tunapenda, ndio maana
Mwalimu pia amefanya mambo kubwa sana katika taifa la Tanzania. Wewe unamkumbuka kwa yapi?
inshallah mimi namkumbuka kwa hiyo amani. Huwa nikikaa sehemu nimepumzika, hata kama nimevurugwa na mtu, nakumbuka neno lake alilolisema kwamba mkitaka mawazo yangu fikeni nyumbani kwangu. Hivyo nikikumbuka tu hapo, basi hata kama nimevurugana na mtu nakumbuka amani iliyoletwa, mshikamano tu huo. Nikishakumbuka basi naisha hasira.
Okay, unawaambia nini sasa Watanzania ambao hawajafika katika haya maeneo
Wamuombe Mungu siku moja kama nilivyotamani mimi, na hatima yake ikafika na Mungu akajalia, nikamshukuru. Naomba na wao pia wafike siku moja hapa Butiama.
Butiama? Lakini pia maadhimisho ya miaka 100, matukio yaliyotokea siku ya leo, unaweza kuwaambia nini Watanzania ambao hawapo katika maeneo ya Butiama?
Naweza nikasema waliokosa kama wana TV ringa wafungue waone furaha ya leo ambao sisi tumeitazama kwa macho, basi nao kwa sababu hawakuwepo wanaweza tu wakafungua TV zao wakapata raha tuliyokuwa nayo sisi leo huko. Tumefanya mengi, tumezunguka sehemu mbali, tumeangalia makumbusho safi, ni raha. Mwalimu Nyerere ameacha vitu vingi vya asilia. Napokuja kushangaa unahubiriwa, unaambiwa usikalie kiti cha mzimu, sijui usibebe vitu gani, tunaona mpaka mikuki kwa Mwalimu Nyerere, kumbe tuko sawa tunaofuata asilia. Umeona? Ndipo nilichojifunza zaidi leo.
Okay, asante.
Amina.
Nikutakie kazi njema.
Nawe pia hiyo kazi njema.
Asante sana.
Inshallah.
Habari za saizi?
Salama kabisa.
Pole na hongera na majukumu ya kila siku.
Ah, nashukuru sana.
Naona umekuja kwenye kaburi la baba wa taifa.
Ndiyo kabisa.
Kipi ambacho kimekusukuma, kimekuvutia zaidi kuja katika kaburi hilo?
Ah, nimefurahi kwa sababu mimi ni Mtanzania. Nafurahi sana na kwanza nafurahia Tanzania yetu ni nchi nzuri, nchi yenye amani. Nimefurahi kuja kutembea kwa Mwalimu, kwa baba wa taifa.
Tunaona mambo yalikuwa sio mazuri sana humo ndani.
Ah, mambo mazuri.
Tunaona mmefanya pia na ibada.
Yeah, tumefanya ibada kwa sababu tumekuja kushukuru, tumefanya ibada kwa ajili ya baba.
Imani yako nini sasa kutokana na ibada uliyoifanya humo ndani?
Imani yangu ni kumshukuru Mungu na kumwombea pia apumzike kwa amani. Kwa sababu alikuwa mtu wa amani na kutuletea maendeleo katika Tanzania yetu.
Na katika miaka 100 ya kumbukizi ya maisha yake, unamkumbuka Mwalimu kwa kipi?
Kwa kutuletea maendeleo Tanzania yetu.
Maendeleo ni mengi ameyaleta, unaweza kutuambia hata mawili matatu?
Ndio. Mimi naona maendeleo ni mengi sana, kwa hiyo kuyataja, naona maendeleo ni mengi sana.
Shukrani sana.
Sawa sawa.